John Pazia hapa live on live, niko na Coy Mzungu. Vipi?
Yeah, asante sana.
Uko poa?
Ah, nashukuru Mungu.
Umekuwa ukiandaa event ya Cheka Tena.
Cheka tu.
Cheka tu.
Yes.
Nini idea ilikuwaje mpaka ukaona watu lazima wacheke tu?
Idea ilikuwa ni kutimiza lengo nililonalo ndani, lakini by then katika lengo ambalo nilikuwa nalo ndani nikakuta na connect kwamba na serve watu wengine. Katika kuserve watu wengine nikakuta natakiwa nifanye comedy, stand up comedy, na nikafanya kwa ajili ya kuwafurahisha watu, kuwachekesha. Maana event ikaitwa Cheka Tu.
Okay.
Yaani usicomplicate maisha, yana mambo mengi na unayopitia, lakini mwisho wa siku tunasema grateful heart are the happy heart. Sasa you have to be grateful tena kuwa happy, sio uwe happy ndio uwe grateful.
Okay.
Yeah.
Una ushauri gani kwa waimbaji, washauri nini hasa vijana wa sasa hivi?
Vijana sasa hivi kuna msukumo mkubwa kwenye neno branding, mimi ni brand, mimi ni nini, mpaka watu wanasahau neno huduma. Kwa mwisho wa siku mimi nachotaka kuambia, if you wanna be great, if you wanna be that person ambaye anafanya kile kitu cha msingi, rudi kwa aliyekitengeneza ambaye ni Mungu. Na ukisharudi kwa aliyekitengeneza ambaye ni Mungu, unakuwa unapata perfect pure thing. Kwa ukishapata ile pure thing, ambayo pure thing ya Mungu alichokiweka kwa mwimbaji wa Injili ni ibada. So make sure unafanya ibada. So ukifanya ibada utasahau haya mambo yote sijui ya I want to brand myself, mimi unajua ni star ni nani. No, no, no. You forget everything. Unafanya ibada, ukishafanya ibada Mungu mwenyewe atakuinua kwa viwango ambavyo anataka mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Tuliona picha pia umeengage, mwendelezo wake ukoje?
John, sija engage. Ile ilikuwa ni no.
Ulitambulisha nini?
Ile ilikuwa ni part ya promotion ya nani ya show yangu iliyo ya Valentine's. Sasa theme ya Valentine ilikuwa inabidi iwe like couple or something. Kwa tukatengeneza kitu kama kile, lakini I'm not engaged. I'm still single. Ladies, I'm still single.
Wala.
Yeah man, yeah.
Bwana, shukrani. Au dakika moja pia tukimalizia. Paul Clement kwako amekuwa mwimbaji anagusa maisha yako kupitia huduma yake kwa kiasi gani?
Na nadhani kwa watu wengi ambao wananijua mimi na wanamjua Paul Clement, wanajua Paul Clement mimi sio mwimbaji kwangu. Mimi Paul Clement ni rafiki, lakini ukiachana na urafiki ni minister ambaye ananifanya mimi nikiingia kwenye ibada nisahau everything that I am. Nasahau kabisa kila kitu. Nakumbuka kwamba hapa tumekuja kwenye ibada, na ndio Paul Clement anachokideliver kwangu. Yaani kwa mimi nikimwangalia Paul Clement naona minister ambaye actually ananifanya ni enjoy kuabudu. Niwe katika uweponi wa Mungu kwa amani ya kutosha, yani kwamba ile yeah man, this is a worship. Yeah.
Wala.
Asante sana.